Siko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Mara ulikuwa na viwanda vinne vya kuchakata samaki, lakini vyote vimekufa, kimebaki kimoja tu cha Musoma Fishing Process kwa sababu ya changamoto mbalimbali ikiwepo ukosefu wa miundombinu rafiki wa uwanja wa ndege ambao ungeweza kusafirisha malighafi moja, amini kusafirisha mazao ya samaki kwenda nje, na sasa tunasafirisha malighafi kwenda Nairobi ili iweze kuchakatwa watoke nje. Sasa ningetaka kujua mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba inatatua changamoto mbalimbali ili viwanda vyetu vifufuliwe na kuweza kuuza mazao ya samaki na sio malighafi ya samaki.
Mheshimiwa Waziri.
Kwenye mji wa Musoma na ukanda wote wa Ziwa Tanganyika upande wa mkoa wa Mara. Na sasa kiwanda kimoja kinaendelea kufanya kazi, lakini nitoe tu ufafanuzi kwamba viwanda vingi pia havifanyi kazi kwa sababu ya matatizo ya kiuendeshaji, matatizo ya kimanagement ya wenye viwanda wenyewe. Sababu si moja tu kwamba miundo mbinu na inayohusiana na kuongeza masoko na kadhalika ndio inayosababisha hiyo. Viwanda vingi vya wawekezaji hasa vya samaki vimekumbwa na tatizo la uendeshaji wa viwanda hivyo, matatizo ya kimanagement. Kwa hiyo serikali kama serikali tuko tunazungumza nao na kuona ni kwa namna gani viwanda vile vinaweza kufufuliwa au basi kuvikabidhi kwa wawekezaji wengine binafsi ili viweze kuendelea kufanya kazi. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika,
Asante, ameshakuelewa Mheshimiwa Waziri, majibu yako mazuri sana.
nakushukuru sana.
Mheshimiwa Furaha, jiandaa. Mheshimiwa Chege.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa.